Nako mkoani Simiyu, wajasiriamali wadogo wameanza kugawiwa vitambulisho vya kutambuliwa kwao kama ilivyoagizwa na Rais Dr. John Magufuli, ambapo zoezi hilo leo limefanyika katika wilaya ya Bariadi ambayo imekabidhiwa vitambulisho 10,000. Jana wakuu wa wilaya za mkoa wa Simiyu waligawiwa vitambulisho na mkuu wao wa mkoa Anthony Mtaka. Rehema Evans ameshuhudia zoezi hilo.
Wakizungumza baada ya kupokea vitambulisho hivyo, wajasiriamali hao wamesema wana imani kuwa kupitia vitambulisho hivyo wataepukana na usumbufu waliokuwa wakikutana nao kabla ya kutambuliwa rasmi.
Tulikuwa tunasumbuliwa, mara tukakate tini namba, mara sijui tufati vilongo vingi, unajikuta ule muda huo mtaji hautoshi.
Nilikuwa nafika mahala fulani nahangaishwa. Siku moja nilifuata spare za wateja wangu, nilikamatwa Mwanza, nikaombwa leseni, sina leseni.
Ukiweka biashara wanataka ushuru, sasa hivi itanisaidia sana, sitapata usumbufu tena.
Awali akitoa maelekezo juu ya vigezo vya mtu anayestahili kuchukua vitambulisho hivyo, mkuu wa wilaya ya Bariadi ametoa angalizo kwa wale wanaotambuliwa na Mamlaka ya Mapato Tanzania TRA kutochukua vitambulisho hivyo.
Kama tayari umeshasajiliwa TRA, usichukue kitambulisho. Biashara ambayo tunaanza ni ile ambayo haina TRA au huna TIN yoyote, kwa sababu ukichukua tena hii vitambulisho na wewe una TIN, maana yake umeshalikoroga sasa.
Ni baadhi ya wafanyabiashara wadogo wadogo wakiendelea kuchukua vitambulisho vyao ambavyo vimetolewa na Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania kwa ajili ya kurasimisha biashara zao. Nikiripoti kutoka hapa mkoani Simiyu, Rehema Evans, Azam News.